Kwamba wewe unatakiwa ukatae mila na desturi kandamizi ambazo zinakufanya usifikie ndoto yako. Na ndio maana Grumeti Fund iko hapa leo kukuambia hayo ili uweze kufikia ndoto zako na usome kwa bidii uje kuwa Mama Samia wa baadaye. Tumeelewana? Na kwa mtoto wa kike kitu pekee kinachoweza kumkomboa katika maisha yake ni kuwa na financial freedom, kuwa na kipato chake mwenyewe. Mtu asikudanganye mkononi. Na ndio maana mshike sana elimu, Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. That is God himself. Usimwache. Mungu alijua kuna kitu kwenye elimu, na leo tuko tumepata nafasi hii, tuko hapa tunasoma. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Financial freedom ndio the only thing ambayo itakufanya wewe binti uweze kutimiza malengo yako, sio kwa kutegemea hela ya mtu mwingine. Hapana. Soma kwa bidii. You can be who you want to be. You want to become a pilot, you can be a pilot. There's no limit. Live your dreams and say no to cultural barriers. Say no to early marriages. Say no to sexual abuse. Say no, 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 no. Tamasha hizi tulianza mwaka 2017. Na tulianza tamasha hizi za watoto wa kike baada ya kugundua kwamba watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana. Na kipindi hicho tulikuwa tunatoa ufadhili wa kimasomo ambao tulianza kutoa muda mrefu sana, lakini tuligundua kwamba wasichana walikuwa wachache mno kwenye ufadhili wetu wa kimasomo. Ufadhili ulitawaliwa na watoto wa kiume tu na wasichana walikuwa hawapatikani kabisa. Tukasema sasa kuna haja ya kuanzisha uhamasishaji wa watoto wa kike ili wajue kwamba elimu ni haki yao ya msingi. Mbona hawaonekani hata kuchukua nafasi hizi zinazotolewa bure na Grumeti Fund? Kwa hiyo tukaanzisha mwaka 2017. Lakini tuligundua pia watoto wengi wa kike kwa nini hawaendi mashuleni? Maana pia tulienda mashuleni tukatembea kuulizia, kuangalia attendance register, tukagundua kwamba mabinti wengi ni watoro shule, wengine wameolewa kabla ya muda, wengine wana mimba za utotoni, wengine yani mambo ni mengi, hawaji shuleni. Tukagundua pia kwamba kuna changamoto ya taulo za kike zinazowanyima mabinti kuja shule kila mwezi full kama wanapokuja watoto wa kiume. Kila mwezi siku 7 unakuta binti haji shule. Kwa nini? Kwa sababu hana namna ya kujisitiri akiwa kwenye hedhi. Na zile siku saba saba za mpaka mwaka mzima unakuta cumulatively amekaa nyumbani muda mrefu, alafu anaacha kufanya vizuri, anashindwa kufanya vizuri kama vijana wanapofanya vizuri, anakata tamaa, anaolewa, ana drop, tayari ndoto yake imepotea. Tukasema kuna haja ya kuwa na matamasha ya mabinti ili tuweze kuwapa hamasa ya kukaa shuleni kusoma, lakini pia lazima tujibu hii changamoto ya taulo za kike. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 na 2017 tumefanya matamasha na tumefikia zaidi ya mabinti 9849 mpaka mwaka 2023. Toka mwaka 2017 mpaka mwaka 2023 tumeshafikia mabinti 9849. Na wote hawa tumewapa taulo za kike zinazoweza kutumika kwa muda wa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo pedi au taulo za kike tutakazokupa leo una uwezo wa kutumia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Zinafuliwa vizuri, ni cotton nzuri, unazianika kwenye jua, unatumia tena mpaka mwaka mmoja na nusu. Hazifuliwi na maji ya moto kwa sababu zitaharibika, zinafuliwa na sabuni ya unga, lakini pia zinasuuzwa na maji masafi, unaanika juani, usipige pasi.
Kupendwa kupo, lakini si kupendwa kule kwa kuweza kukuharibia ndoto ya kwako. Nilikuwa na binti ambaye ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Yeye alipendwa akapitiliza na akafa na ujauzito. Kwa sababu gani? Ndoa za utotoni, mimba za mapema. Akafa wakati anajifungua. Kwa sababu gani? Hakusikiliza na hakutaka ajue kwamba yeye anatakiwa kuwa nani hapo baadaye. Alisubiri mtu mwingine afanyeje? Amwambie. Wadada wazuri sana wametuambia hapa, ni wewe mwenyewe ujitambue, unataka kuwa nani Lini na wakati gani? Kwa hiyo kuna kusubiri wakati. Urembo wako na uzuri wako msichana leo uliyeko form 1, ndio uzuri huo huo unaotakiwa kuutunza mpaka ufike kidato cha ngapi? Cha 6 na uende chuo. Tumeelewana? Watoto wangu, kila kitu kina muda wa kwake.
Katika jamii yetu hii tumekuwa katika jinsia mbili tofauti. Tumekuwa na jinsia ya kike na jinsia nini? Ya kiume. Na tumejitahidi sana kuwaempower akina dada. Na mimi niseme tumefanikiwa 100%. Ninasema hivyo kwa sababu naziangalia takwimu zangu mashuleni. Siku hizi mashuleni watoto sio wadada, watoto ni wanaume. Siku hizi kibao kimebadilika. Wanaume tumekwenda wapi? Wanaume tumekwenda wapi? Tumekuwa na mambo mengi, inabidi twende pamoja. Kama ni VN1 ziko 40, 20 za wadada, 20 za nini? Ndiyo maana ya sawa kwa sawa. Sawa kwa sawa tunaipataje? Kwa kushirikiana. Kwa hiyo hata mnapounda makundi ya kusoma, hakikisha mnaenda pamoja na dada zenu.
Kiukweli kwa siku ya leo ni siku ambayo ni maalum kwetu sisi wanawake au wasichana, kwa sababu tumekuja na tumekutanishwa na Grumeti Fund kwa lengo la kutambua changamoto zinazowakumba watoto wa kike hasa katika kipindi cha hedhi. Pia tumekutanishwa kwa ajili ya kujua ni nini cha kufanya ili mtoto wa kike aweze kusonga mbele na kutambua nini wajibu wake au yeye ni nani katika jamii.
Mojawapo ya kitu ambacho nimejifunza ni kuwa na equality, yani kuwa na usawa katika mgawanyiko wa majukumu kati ya msichana na mvulana. Sasa pale nyumbani unakuta msichana anapewa majukumu mengi, kuosha vyombo, kupika, kufata maji, mvulana yeye ana just ana get ample time, ana rest just. So inapelekea wasichana masaa mengine kufeli katika masomo yao. Kwa hiyo tunapogawiwa majukumu tunatakiwa tugawiwe majukumu kwa ulinganifu, yani tunatakiwa kila mtu apewe majukumu. Kama ni kusaidiana kazi wote kama watoto tusaidiane.
Tokea Makundusi pamoja na Natta, nafasi zipo Kisale College of Health Sciences.
Mimi kama mimi nikitoka katika hii tamasha nitaweza kuwafundisha wenzangu ambao hawajafika kwenye hili tamasha.
Kwa wale wote wanaohitimu kidato cha 4 mwaka huu, mkimaliza mnaombwa kuapply Kisale College of Health Science.
Nitawaambia, nitawaeleza kwamba waweze kufikia malengo yao, wasidanganywe na vijana wala kijana yoyote yule ambaye yeye hataki wenzake wafikie malengo yao.
Chuo kipo Mugumu Serengeti, karibu na hospitali ya Nyerere DDH.
Kwa hiyo mimi nitawaambia, nitawaeleza kwamba wafikie malengo yao, waweze wajiamini wenyewe kama wenyewe.
Karibuni sana, mtapewa huduma ya hostel.
Bado au wazazi ambao bado wameshikilia zile imani potofu au mila potofu, nawaambia kwamba haifai. Sasa hivi dunia ni ya kileo au mambo ni ya kizamani. Kwa hivyo katika jamii zingine, kutokana na imani potofu, wanaamini kwamba mtoto wa kike hafai kupata elimu. Mimi nawashauri kwamba mtoto wa kike anapaswa kupata elimu kwa sababu watoto wa kike leo ndio tumekuwa wakombozi katika familia zetu na ndio tunaongoza taifa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan naye pia ni mwanamke ametokana katika familia zetu hizi na amepewa elimu, amewezeshwa, leo hii ameshikilia taifa kama hili. Hivyo familia zenye imani kama hivyo, nawashauri si kitu kizuri. Mtoto wa kike naye anahitaji kuwezeshwa ili kutimiza ndoto zake.
Kwa kweli tunashukuru sana kutoka kwa Grumeti, tunasema ni asante kwa sababu wengi wetu tulikuwa tujaweza kupata hii elimu ya kwa Girls Empowerment, tujue kuipata na tumekuja kuipatia hapa.
Sasa mwalimu mmoja naomba usimame kwa pale mbele, waelekeze waende kule haraka haraka, mkizubaa tu naita Nata.
Kwa hiyo tunashukuru sana Grumeti, tumeweza kujifunza vitu vingi na pia tumeweza kutuinspire sisi katika sisi tuweze kupambania dreams zetu, japokuwa tunapitia changamoto mbalimbali.
Hata hivyo mkitoka form 1 mtaingia form 6. Nataka wadada wale mapema pia, tuwape heshima yao.
Tunashukuru sana kwa Grumeti kuja wameweza kutufundisha vitu vingi sana.